Kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa korona. Wizara yangu imeanzisha vipindi maalum vya redio na televisheni ili wanafunzi waendelee kupata elimu wakiwa nyumbani. Hivyo natoa wito kwa wazazi na walezi kuendelea kuwasimamia watoto wao ili kuhakikisha wanaendelea kujisomea. Aidha, nawasihi wazazi na walezi waendelee kuwakinga watoto wao na wasiwaruhusu kutoka kuzurura ovyo ovyo bila kuwa na sababu za msingi. Napenda pia kuwasihi wanafunzi, walimu na wadau wote wa elimu kwa ujumla kuendelea kuzingatia maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya ili kujikinga na kuepuka na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Mheshimiwa Naibu Spika, sina budi kutoa shukrani za dhati kwa mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba, makamu mwenyekiti Mheshimiwa Juma Kamia na wajumbe wote wa kamati kwa maoni na ushauri ambao wamekuwa wakitoa kwa wizara ambao umechangia katika kuongeza tija. Nawashukuru sana pamoja na wajumbe wote wa kamati hii, hakika wamekuwa na mchango wenye tija sana katika wizara yangu. Aidha, Mheshimiwa Naibu Spika, nawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa ushirikiano mkubwa ambao umekuwa mkinipatia katika kipindi cha uhai wote wa bunge hili. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Naibu Spika, pia naishukuru familia yangu kwa kuendelea kunipa ushirikiano katika kutekeleza majukumu yangu ya kitaifa na hivyo kuniwezesha kutekeleza majukumu hayo kwa utulivu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, sasa naomba nitoe taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa mwaka wa fedha 2019/20 na mpango wa bajeti kwa Naibu Spika. Katika mwaka wa fedha 2019/20 bunge lako tukufu liliidhinisha kiasi cha shilingi trilioni 1 bilioni 386 milioni 508 laki 723 na 272 kwa ajili ya fungu 46. Aidha, bunge lako liliidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 2 bilioni 156 na elfu 17 kwa ajili ya matumizi ya kawaida kwa ajili ya fungu namba 17 ambayo ni Tume ya Taifa ya UNESCO. Makusanyo ya maduhuli. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara ilipanga kukusanya maduhuli yenye thamani ya shilingi bilioni 530 Wizara ilipanga kukusanya maduhuli yenye thamani ya shilingi bilioni 553 milioni 739 laki 899 119 na senti 13, na hadi kufikia mwezi Machi wizara ilikuwa imekusanya maduhuli yenye thamani ya shilingi bilioni 335 milioni 148 laki 9 na 81 970 na senti 31 ambayo ni sawa na asilimia 60.5 ya makadirio. Na kupitia Tume ya Taifa ya UNESCO, wizara ilipanga kukusanya maduhuli ya shilingi milioni 27 na hadi kufikia mwezi Machi Tume ya Taifa ya UNESCO ilikuwa imekusanya shilingi milioni 8.5. Matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia tarehe 30 Machi wizara ilikuwa imepokea kiasi cha shilingi bilioni 396 milioni 788 laki 9 na 7 260 na senti 36 kwa ajili ya matumizi ya kawaida ambayo ni sawa na asilimia 75.8 ya bajeti iliyotengwa. Aidha, kupitia Tume ya UNESCO wizara ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 176 laki 4 na 54 sawa na asilimia 54 ya fedha zilizopangwa. Miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia mwezi Machi wizara ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 734 milioni 890 laki 659 288 na senti 20 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ambayo ni sawa na asilimia 80.2 ya fedha iliyoidhinishwa. Taarifa ya utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba nitoe taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa mwaka wa fedha 2019/20 na taarifa hiyo imeelezwa kwa kina katika kitabu cha hotuba kuanzia ukurasa wa 6 hadi ukurasa wa 63. Naomba nieleze kwa uchache mambo ambayo nitaweza kuyazungumza kwa kuzingatia muda. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jitihada za uongezaji fursa za upatikanaji elimu, wizara imewezesha ujenzi wa matundu ya vyoo 9712, matanki ya maji 911 pamoja na miundombinu ya maji ya kunawia katika shule za msingi 602 kupitia mradi wa huduma ya maji, elimu ya afya na usafi wa mazingira shuleni. Wizara imesajili shule 395 zilizokidhi vigezo kati ya 407 zilizotuma maombi. Wizara imetoa jumla ya leseni 253 za kufundishia. Wizara imenunua na kusambaza vifaa maalum vya kielimu kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule maalum na vitengo 424.
Wizara imetoa mafunzo kazini kwa walimu 269 kuhusu matumizi ya lugha ya alama. Wizara imeimarisha elimu ya ualimu kwa kuhakikisha kwamba tunaimarisha michezo ikiwa ni pamoja na kuendesha mashindano ya michezo katika vyuo vya ualimu ambayo yanajulikana kama UMISAVUTA. Wizara imenunua magari 39 kupitia programu ya Lipa Kulingana na Matokeo, ambapo magari 35 yamegawiwa katika vyuo vya ualimu vyote vya serikali nchini. Wizara pia imesambaza aina 449 za vitabu, nakala zake jumla ni 25,709 kwa ajili ya masomo yote ambayo yanafundishwa katika vyuo vya walimu. Ili kuimarisha TEHAMA, wizara imenunua kompyuta 480, UPS 480, photocopy mashine 35, kompyuta mpakato 43 na seva 2 kwa ajili ya ufundishaji TEHAMA katika vyuo vya walimu vyote vya serikali. Wizara imetoa mafunzo ya TEHAMA kazini kwa wakufunzi 550, imetoa mafunzo ya TEHAMA na mafunzo saidizi kwa walimu wenye mahitaji maalum 125 na wakufunzi 9. Imetoa mafunzo kazini kwa walimu 771 katika halmashauri 20 zenye ufaulu mdogo katika somo la hisabati. Kusimamia ubora wa elimu katika vyuo vya walimu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuhakikisha kuwa taasisi zinazopata ithibati na usajili zinatoa elimu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Katika mwaka 2019-20, serikali imefanya tathmini ya mazingira ya utoaji elimu katika asasi 4102, imekagua ukaguzi maalum asasi 548, imeongeza wadhibiti ubora wa shule wapya 400 katika ofisi za kanda pamoja na ofisi za wilaya. Imekamilisha ujenzi wa ofisi za wadhibiti ubora 100 katika halmashauri 100 ambazo zimegharimu kiasi cha shilingi bilioni 15.2. Imeendelea na ujenzi wa jengo la ghorofa 4 katika chuo cha ufundi Arusha kwa lengo la kuongeza madarasa, maabara na ofisi za walimu. Lakini pia imewezesha vijana 2534 kupata mafunzo ya wanagenzi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa elimu ya juu kama nyenzo muhimu kuifikisha nchi yetu katika uchumi wa kati. Na katika mwaka 2019-20 serikali imeendelea kugharamia wanataaluma 620 ambapo 196 wanasoma shahada za umahiri na 424 shahada za uzamivu kwa lengo la kuwa na wahadhiri waliobobea katika fani zao. Serikali imeratibu ufadhili nje ya nchi kwa wanafunzi 115 wa Kitanzania na imefadhili wanafunzi 10 raia wa China kusoma lugha ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza uhusiano mzuri na kuendeleza lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Lakini pia serikali imefadhili wanafunzi 207 kupitia mradi wa vituo vya umahiri vya Afrika.